Finally what I can say ni nimepata mtoto wangu, though I'm not feeling well, bado sijapata nguvu. The kid is not currently is not feeling well. Anapumua ni kama anapumua na mdomo juu ni kama kifua yake imefungana juu like, hata nguo zenye amevalishwa hakuna nguo moja ya baridi. Sikuwa najua kama like nitampata akiwa sawa.
Take out Maggie. No, everything is possible na Mungu naombanga ni Mungu mkuu.
Vitu mingi kwa mdomo za white na bado anapumua na shida.
Yeah, so ladies and gentlemen, I'm back again. Niko Mariakani, niko na Maggie na today I'm here with the good news by the way. Tulitoka all the way from Mombasa to Mariakani. So that maybe tunaweza angalia the two kidnappers waliweka wapi mtoi. Na you uliona, umeona hapo hivyo nyuma kitu imehapenia huyu kijana manze amewekwa hadi miguu ya ng'ombe na doctor. Nilikuwa nadharau sana huyu doctor wa Kitui. Mangi, nishikwambia, nikwambia ni mganga. Nikapata yenyewe si mganga, anajua kazi yake na anajua kitu anafanya zaidi. Niache kumuona hivyo. Kila mtu anakuanga ameivia kwa sekta yake ye mwenyewe na yenyewe people were created so different. Na thanks for those who came through wakasupport Maggie akalipa this doctor. Let me just thank you niwaambie yenyewe you are God sent, si ndio? Let me just give this opportunity Maggie to say a word of appreciation na waambie enyewe mtoto ako namna gani, na tutatoka hapa lini tufike Nairobi. Yeah, naweza tamani sana niwapate hapo airport mkiniongoja mniambie welcome back home because it has been a week. It has been a big week to me. It has been a long week to me. Na feel kama nimekaa mwezi na it's only one week. Yes.
Mimi imekuwa kwangu ni mwaka hata sio mwezi ama wiki. Finally what I can say ni nimepata mtoto wangu, though I'm not feeling well, bado sijapata nguvu. The kid is not currently is not feeling well. Anapumua ni kama anapumua na mdomo juu ni kama kifua yake imefungana juu like, hata nguo zenye amevalishwa hakuna nguo moja ya baridi. We had to look, sahii tunatoka hapa tuende tumtafutie nguo tumvalishe. Then sahii tuko Mariakani, tumezungushwa tuende Nyali, sijui wapi wapi, tumeenda kokote hawajatupea mtoto, but finally daktari amewapunish. Wamekuja wao wenyewe ndo wametuambia tukuje, hatujawapea chochote. Wamekuja tu wakatupea mtoto na wakasema wao wanataka tu kuenda hivyo tu. So at least tuko na baby Haira. That's what I can say. Like I just feel I'm so emotional that I was not expecting kama nitapata mtoto wangu na sikuwa najua kama like nitampata akiwa sawa.
Take out Maggie. No, everything is possible na Mungu naombanga ni Mungu mkuu, anakusikizanga sana. Kama ni siku 3 bila mtoto, huwezi jua kitu ingemfanyikia. Actually your baby ako nini, ako so nini.
Yes, so tunafaa tumpeleke hospitali.
Na mbona ako na vidonda kwa mdomo?
Sijui kuna ako na vitu mingi kwa mdomo za white na bado anapumua na shida, na temperature pia, temperature yake iko so high.
Hizi nini za white? Hii mdomo inakaa red. Huko.
So from now here like before tuende Nairobi tutampeleka kwanza apewe first aid. Although like what we can say guys, you just support us vile tu tutafika Nairobi, because as vile tuko tu hivi, tuko tu hivyo, we got nothing. Tumespend everything we had juu hata like hatuwezi spend any another night in Mombasa because we are not able to pay. And na tumechoka kutoka, tumeamka kutoka asubuhi 6, wanatuambia kujeni hapa, tukienda nothing, tukienda hapa nothing, and we have spent every penny we had. Now we are actually we have JB Moa and these two guys here wenye wamekuwa na sisi kutusaidia hold this journey, na juu tumempata, like what we can just ask is for support, tumpeleke hospitali atibiwe akuwe sawa, na vile tutafika Nairobi.
Wewe ulitibiwa, like hao wasee walikudhulumu, wanaweza kuwa walikurape and all that stuff. Unajua tu kupata time ya kuweza kuuliza what happened to you.
Moa hata singekaa hospitali yenyewe because hata daktari alikuwa amesema nikae, I have to be admitted for 2 days, which even mimi mwenyewe hata nikilala hapo nilikuwa nasikia nishapona because Singelala kama sijaona mtoto wangu Moha.
Kweli.
Matiti yenyewe like zimefura, nimejaribu kukamua, zimejaa maziwa juu sasa mtoto anyonyi.
Haikamuliki. Mhm.
And sahii nimejaribu kumnyonyesha na kataa.
Yeah.
So we have to go to the hospital tuone vile atasaidika, arudi to the normal life, tuone kama ataendelea kunyonya tena, atibiwe.
Yeah. Mm. Mm.
Yeah, so what I can appreciate ni you and the team, kina JB and the others here, wenye wamekuwa na sisi, wenye wametusupport with this journey.
Yeah. Mm. Yeah.
All our YouTube family, we just appreciate you. Yeah.
Yeah. So nimepita hapa nikamwambia daktari niko Mariakani na akaniambia manzi alikuwa na nyumba alikuwa anatibia watu hapa Mariakani na mahali.
Mungu tu awabariki.
Na as you can see nimesimama kwake nje na siwezi lala kwa dokta kwa sababu hakuna kitanda jamani, imekuwa siku mingi zaidi, amekuwa Kitui and all that stuff. So nikaona nisimame hapa we update you people na tuambie maelekezo ni gani. Kwa zamani niambia nichukue dawa fulani iko hapa hivi ndani. Ndo akirudi hivi akinge Maggie cause hatukuwa na yeye hapa, alikuwa anafanyia kazi yake akiwa side za Nairobi, sisi tukiwa huko Mariakani. Na sikuwa nimetoka Nairobi na gari, nilikuja na ndege Mombasa. Na yenyewe ile ukweli kuongea, to be sincere, I've been spending na nimesota. Sijui naweza peleka hadi familia hadi Nairobi aje, sijui natoa hapa hadi Nairobi namna gani. It's only God knows. If you are blessed and you feel like you can support this family up, tafadhali I'm calling upon you. Urudishe tu Maggie na au watoto wawili nyumbani, at least amepata mtoto wake na all will be well. Si ndio? Yes, so thank you for always being there for this lady. Yes, sasa huyu mtoto utampeleka wapi? Unajua hospitali ya hapo hivi around?
Tutaenda tu tutafute.
Mm.
Tuone kama atapewa first aid kwanza, hiyo kupumua na mapua zake, unasikia vile anapumua aking'orota.
Mhm. Yeah.
Tuone kama at least anaweza pewa nose drop afunguke kidogo, ndo at least tuende Nairobi juu huko hatuna nguo, hatuna anything.
Mm. Mm. Mm.
At least.
Sisi tutajikakamua zaidi tuangalie venye tunaweza kufungulia ka biashara hata kama nikakuuza viatu peke yake, nikiwa na fan base yako, si ndio? Mimi nikitoa kitu kama 15,000, mwingine atoe 15,000, mwingine atoe 10,000, mwingine atoe 5,000, the better utakuwa na biashara imesimama, utakuwa unaweza jikidhi kimahitaji ama kimahono, kimahitaji, si ndio?
Yes.
Yes, but what we need right about now ni mi nikifika Nairobi najua venye naweza pata hela. Jamani, so you just support Maggie. Is here just crying to Kenyans that yenyewe amekuwa akipoteza huyu mtoto, imekuwa family conflict na anahitaji support yetu kama Wakenya. Hata tafadhali mtu akilia na uone kwa mtandao analia sana, just try to come through. Juu hebu imagine angekuwa ndo tungeanza kujisumbua venye tutamtolea. Sijaomba that atakuwa hapa hivi. I'm just talking as a normal Kenyans, as a normal Kenyan that let's support this lady. Let's come through. Tafadhali mimi nimekuwa there na trust you Maggie. I'll do wonders for you. You're a nice lady. I know that. Na as you know, mimi sina mtu. Natamani kuwa na mtu. Nadhani wewe ndo mtu mwenyewe. Si ni sawa? So we'll talk about that one tukiwa in a free zone, in a free mode. Tukimbize huyu mtoto asipotezee uhai kwa mikono yetu. Hospitali madaktari wamwangalie na all shall be well. Si ndio? Umeplan kufanyia watu nini? Na juu naona umeweka wengine miguu ya ng'ombe, wengine wamevura matumbo, wengine wamefanya nini? Unaplania kuwafanyia nini? Kwa najua ule kijana alikuwa amekushika tayari ashakuwa chizi.
More like wacha mtu akule kiburi yake. Me, I have nothing to do. Me, I've gone through a lot na mimi hawakunihurumia what I was going through. So let it be. Ya wacha tu wao mpaka wao wacha kuja wa apologize wenyewe. Juu of which najua hawezi kuja ku apologize.
Kweli. Kweli.
Wacha wao kuja wa apologize wenyewe.
Kweli.
And the reason ananifanyia hivi is because alilazwa hospitali, miguu zilifura excess, she can't walk, she can't do anything. But pia yeye juu yeye amejaribu kunitesa, ananitesa tu akiona. Wacha yeye akule. But auntie, one thing I can tell you, your money I'll pay you back. Even if ulikata certificate zangu hazina shida. Kama pesa utafuta, pesa ni makaratasi. Nitakutafutia hiyo pesa yenyewe.
Unakumbuka daktari akituambia hizo tukisikia wanyama wakubwa hapa hivi tujue kuna some danger inakuja ku happen.
Hapa kwake. So we have to leave.
We have to leave.
We have to leave.
Yeah, so auntie, your money nitakutafutia and I'll pay you. Yo, so wewe achana na mimi sahii na familia yangu. I'm out from your family. Mimi utaiona nimekuja kwako, nimekuja kutafuta or anyway or your children, we are done and done and done. Na vile sasa daktari amewapunish hivyo, pia nyinyi msinitafute niwasaidie.
Kweli.
Yes.
Kweli. Thanks manze. We love you from Maggie Online TV. And let me tunaenda hospitali, tunaenda hospitali.
Yes, from now hapa tunaenda hospitali.
Akasikii fiti, si ndio?
Yes. Yeah.
Yeah, so Maggie, I'll always be there for you. I wish you well. So ni sawa?
Thank you.
Yeah, for the people ni sawa, ni sawa.
Thank you for standing with me.
Yeah, so for the people who have been coming through kwa Maggie, let me sincerely say thank you and be blessed. For JB, umeacha makazi zako unafanya Nairobi zote and you have been there. So let me appreciate you. Na kama kuna watu wako hapo kwa Maggie Online TV hawajafika kwa JB TV show, just go and subscribe for the guys, ndio?
Yes.
Yeah, ni is a young man who is a very dedicated kwa kazi yake, is a filmmaker. Ameacha kazi yote ya filmmaker like a week to come here and follow this up. Si ndio? Let me say thank you to DCI Freddy for what you have showed me. Let me say thank you for Daktari. Anajulikana kama nani?
Ali.
Ali. Let me say thank you kwa Daktari wa Ali kutoka pale Kitui, kazi umefanya njema. Sikuwa na kuaminia na yenyewe kuanzia leo mimi mwenyewe Moha na kuaminia. Si ni sawa? So pia tu Maggie mtu umesema ya nyota yake. Nyota yake endelee kung'aa kuanzia leo na all will be well. So thank you. Let's go no. No. Let's go to the hospital. Let's just walk with us. Si ndio? Yeah, walk with us. Tupite hapo. It's okay. It's okay.
Nishikilie mwavuli.
So kaikea mwavuli. Kaikea mwavuli. So walk with us as we are going for this. Na kuacha gari ni stress. Anampole na niliwacha najua ina mafuta. Twende hivi. Mzee. Ni hapo ama ni hapa?
One call mama sitavuta tenje, weni shoki wa mtana manyege, mita pull up na mashash tuanze party, kwa walenje nita pull up na maganje. One call mama sitavuta tenje, weni shoki wa mtana manyege, mita pull up na mashash tuanze party, kwa walenje mita pull up na ma.
One call baby girl mitafika ASAP 666 hadi kanigiza ndaingia ingia kama miujiza full gas mina pull kama.